Mgomo wa wauguzi umeendelea kwa siku 18 hii leo, huku kaunti ambazo zimekuwa zikisusia kazi zikisisitiza kuwa wauguzi hawatarudi kazini.
Naam, kaunti ya Bomet ilisitisha mgomo hapo jana, huku kaunti ya Bungoma ikiendelea kupokea wagonjwa zaidi kutokana na mgomo huo kwenye kaunti jirani.
Kwa mujibu wa waziri wa afya kaunti ya Bungoma, Daktari Anthony Walela, wagonjwa kutoka kaunti zinazopakana na Bungoma wamekuwa wakifika katika hospitali kuu ya kaunti hiyo kwa matibabu.
Na Mwalela anasema kuwa wahudumu wamekuwa wakiwahudumia wagonjwa bila kujali wanakotoka. Kwa siku ya kawaida hospitali hii huwahudumia kati ya wagonjwa 200 na 300, lakini sasa idadi hiyo imepanda hadi kati ya 400 na 500.
Kuongezeka, tunapata wagonjwa kutoka Kakamega, kutoka Busia. Huwa tunaona wagonjwa kama ni hapa outpatient, wale waendi kwa ward wenye wanatibiwa tunawaende nyumbani, huwa tunaona wagonjwa kama 200, 300. Lakini tangu wiki iliyopita we are seeing to a tune of 420 clients in a day, almost 500 clients a day.
Kaunti zingine za Trans Nzoia, Kakamega na Busia ziko na shida kwa kuwa wauguzi wameenda mgomo. So tumepata influx ya wagonjwa kutoka kwa hizi counties jirani, na sisi tutaendelea kuwahudumia, na ningependa kuwashukuru nurses wote wa Bungoma kwa kuendelea kufanya kazi. Ningewasihi hao wengine warudi kazini ili wahudumie wagonjwa wa Busia, Trans Nzoia na Kakamega.